Visiwani Zanzibar baada ya vuta ni kuvute ya uchaguzi baina ya chama tawala CCM kilichoshinda uchaguzi na chama kikubwa cha upinzani kilichoshindwa cha ACT Wazalendo. Hatimaye kumekuwepo na taarifa kwamba aliyekuwa mgombea wa urais kupitia ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad wiki iliyopita alikutana na rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi. Ikumbukwe kikatiba ACT Wazalendo wamefikia kiwango kinachotakiwa cha kuunda serikali ya kitaifa. Tulitaka kujua kuhusu taarifa hizi na kiini cha mazungumzo hayo, na muda mfupi uliopita nilizungumza na kaimu naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo visiwani humo Salim Bimani.
Kwa hakika kama vile ambavyo mwenyekiti wa chama alikwisha kutoa taarifa, kama sisi kama chama, licha baada ya kupotea barua, chama kitafanya taratibu zake, kwa sababu chama chetu sisi ni taasisi, ni chama ambacho kina vikao vyake halali vya chama na vya kikatiba. Kwa hivyo suala hili litashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za kichama na chama kitatoa uamuzi kama ndio ama sio. Basi huo utakuwa ni utaratibu wa chama chetu chenyewe kwa kupitia vikao vyake halali vya chama.
Na zipo taarifa kwamba Maalim Seif mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo huko Zanzibar alikutana wiki iliyopita na Rais Hussein Mwinyi wa Zanzibar. Je, taarifa hizi ni za kweli na kipi kilikuwa kiini cha mazungumzo yao?
Sijui, sina taarifa hizo kabisa,
Lakini ndugu Bimani, ziko tetesi kwamba amekutana na Rais Mwinyi na hata imefikia hatua ya kutoa masharti ya chama ili muweze kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Haya yanatoka wapi kama hiki hakijafanyika?
sijui. Hii Zanzibar ni nchi ya propaganda. Mimi kama kaimu naibu katibu mkuu, hakuna taarifa ya Maalim Seif ambayo imewasilishwa kwenye vikao vya chama, taarifa za maelezo kama ameonana na Dr. Mwinyi na kulikuwa kuna masharti. Hizo taarifa sinazo, wala sizielewi wala sizijui kabisa, nazisikia kutoka kwako.
Na mbona sasa watu wamekwisha anza kuonyesha wasiwasi kwamba tayari mmekwisha fikia hatua ya kutaka kuunda serikali wakati bado kuna maumivu, kuna vidonda ambavyo bado havijapona. Kulikoni watu waanze kuonyesha wasiwasi? Labda ndio ile lisemwalo lipo kama halipo laja.
Au wasiwasi ni maumbile ya binadamu na wasiwasi ni akili vile vile. Kwa hivyo unapokuwa pana wasiwasi, lakini mwisho wa wasiwasi ni binadamu huwa na wasiwasi na hili na hili, na kama vilivyo visiwa vyetu, kuna mambo mengine yanakuwa yana rumors za namna mbali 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 mbali. Lakini kama chama, nasisitiza tena, kitatoa
Tafuta maoni kutoka kwa wanachama wake kuhusiana na hatua hii ya muundo wa serikali. Je, hili nalo ni la kweli na ni maoni gani ambayo mnayatafuta hasa?
kwa hakika maoni yanatoka maeneo mbalimbali, kwa sababu chama chetu ni kipana cha kidemokrasia. Sisi maoni yanapokelewa kila pahala ambapo yanapotoka kabisa. Kwa hivyo Watanzania baada ya kusikia hizo kauli hasa ya Dr. Mwinyi alipozungumza, kumekuwa na maoni tofauti ambayo wanachama wamekuwa wanayatoa na wanajadili. Hii yanaipa uhai zaidi chama chetu cha ACT Wazalendo kuwa ni chama kikomavu na ambacho chama ambacho kitakuwa kinafanya maamuzi kwa kupitia katika misingi yake mizuri tu iliyojiwekea.
Na je, wana mwelekeo gani?
Kumekuwa na mwelekeo tofauti ukitizama katika social media, kumekuwa na kuna maeneo wanasema watu twende, kuna maeneo wanasema wasiende, wanasema twende, wana hoja zao, wanasema wasiende, wanakuwa na hoja zao. Sasa haya yote yanahuisha na kuonesha kama namna gani wananchi wako makini kabisa na wanataka chama kiwe makini, ili kikifanya maamuzi basi kifanye maamuzi ambayo yataungwa mkono na wanachama wake wote.
Kwa hiyo kutarajiwe serikali ya maridhiano, Bwana Bimani?
Ni maamuzi ya chama hayo. Chama kitatizama kwa upana wake kabisa, ni namna gani sisi kama tutashiriki ama hatutoshiriki katika serikali ya aina hiyo.